Kazi yangu nimeanza saizi na uzoefu nao tuseme wa miaka 3. Nilianza mara ya kwanza, tuseme watu wengi walianza kunifahamu kama producer. Wimbo wangu wa kwanza ambao ulionitambulisha ulikuwa ni wimbo wa Nelly unaitwa Umekwenda. Baada ya hapo nikatoa nyimbo tofauti tofauti kama nyimbo ya Dulai, wimbo wa Dulai unaitwa Maramia, wimbo wa Bwana Misosi unaitwa Tungi na Misosi. Baadaye naenda nikafanya wimbo na Kala Jeremiah unaitwa Wale Wale. Pia na wimbo mpya wa Kala Jeremiah mpya wa saizi unaitwa Usikate Tamaa ambao ameimba na
Unaamka asubuhi na ulilala njaa, huna pesa ya mkate wala ya mkaa. Unaamua kuzunguka nyuma ya mtaa, unawakuta majirani wamekesha baa, unaongea peke yako hii dunia da. Unawafuata, unavuta kiti, unakaa, wanakuuliza oya, vipi, mbona hauna raha? Halafu oya, mbona hata ndala haujavaa? Unawajibu kwa unyonga, iseni na njaa, nikopesheni japo buku ninunue dagaa. Wanacheka kisha wanagonga glasi pa. Unaona ujinga, unanyanyuka, unajikataa, unarudi geto, unabamiza mlango pa. Jingo, unanyanyuka, ukalime.
Unaona bora urudi bushi
Changamoto ambazo unazokutana nazo katika production ni nyingi, hususan mojawapo ni ile watu kutokuwa na imani na jina, hawaangalii kazi. Mtu anakuwa na imani na jina kwamba bwana huyu mwana anaonekana kama mtu mdogo nini, imani yake inakuwa ndogo, mtu anaweza akahamisha production yangu akahamisha akaenda nayo akafanya sehemu nyingine. Wimbo wa Nay wa Mitego na Kula Ujana mimi nimefanya beat. Nilifanya beat mimi, lakini baadaye ukaenda kumaliziwa kwa Makochari MG Records. Mara nyingi sana ni wimbo wowote tuseme ambao msanii ataimba vizuri, haijalishi iwe mchiriku, haijalishi iwe nanda, haijalishi iwe hip hop, iwe R&B, iwe zuku, bongo flava, ili mradi mtu aweze kuimba vizuri akanishawishi mimi nikamsikia kweli huyu anaimba vizuri, mimi naweza nikafanya nikiwa comfortable kabisa, na ninapenda kufanya na mtu ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi. Nay wa Mitego mpaka kuja kufanya wimbo na mimi, alipenda kazi yangu yeye. Yeye ndo alinitafuta mimi kwa sababu mimi sikuwahi kumtafuta Nay wa Mitego kwamba bwana Adha njoo ufanye wimbo kwangu. Yeye ndo alinitafuta mimi hapa kupitia kusikiliza kazi kwa watu ambao wako karibu yake yeye. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa 2N, alikuwa naye karibu kipindi hicho, alikuwa anarekodi sana kwangu mimi hapa. Kwa hiyo zile nyimbo alikuwa akizisikiliza, akisikiza quality yake akapenda, akaja kufanya kazi na mimi kipindi hicho. Hisia ambazo zilizonikuta katika wimbo wa Usikate Tamaa wa Kala Jeremiah ambao kaimba na Nuruel ni ya kipekee sana kutokana na message ambayo ipo katika ule wimbo. Kwa sababu kwanza kabla hatujaanza kutengeneza beat, the way alivyokuwa akiuimba yale mashairi yake ni mashairi ambayo hata mimi mwenyewe yalikuwa akinigusa. Yaani tu ile neno tu usikate tamaa, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mhangaikaji na hangaika katika maisha. Ingawa nafanya production lakini nipo katika mihangaiko ya maisha, nakutana na vitu vingi ambavyo vinanikatisha tamaa. Kwa hiyo ulinigusa kwanza mimi mwenyewe kutokana na ile message yake, na ukanifanya nitulie na mimi niweze kufanya feeling nzuri, kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa unahitaji feeling nzuri, sio tu uende tu, lakini ulikuwa unahitaji feeling nzuri, ndio maana kutokana na kile alichokiimba na mimi ukanipa feeling nzuri, nikaweza kutengeneza beat kama ile pale unaoisikia.